Ndugu zangu, naitwa Leonardo. Majina matatu ya cheti ni Leonard Datus ya kiserikali hayo. Ni mchekeshaji wima, content creator, mtu wa maudhui ya kuchekesha. Na kwanza niwashukuru kwa kuja hapa. Mungu ametubariki, tupo salama wote, tuna afya. Tumeweza kuja hapa. Na pili niwashukuru wa Tanzania sana sana kwa kunipokea. Kunipokea na wamekuwa na mtazamo chanya sana kwangu mimi, mtazamo wa kwamba ni msomi aliyegeukia uchekeshaji, wanasema kwamba sasa hivi uchekeshaji haonekani tena kama ni kitu cha kilokoloko cha kuvaa ovyo ovyo sijui nini bila elimu. Sasa hivi nimefanikiwa, nashukuru Mungu, mtazamo wa wazazi umebadilika kwenye sanaa kiujumla, ukiachana na uchekeshaji. Sasa kama nimeweza au tumeweza mimi na timu yangu kubadilisha huo mtazamo kwa wazazi, tumewaza kwa nini tusibadilishe huo mtazamo kwa watoto wenyewe kuanzia chini. Ehe, ili baadaye wakikua elimu isiwe kitu cha kushangaza sasa. Kwamba huyu anachekesha afu anajua Kiingereza, huyu anachekesha afu anajua hesabu, huyu anachekesha afu anajua hii. Sasa kwa nini kawaida ya watu wote, asilimia kubwa katika jamii wawe na skills nyingi kiasi hicho? Kwa nini isiwe hivyo? Kwa hiyo hivyo basi, mimi na timu yangu tumeamua kuja na jukwaa ambalo ndo kama mnavyoona linaitwa Learn with Leonardo. Jifunze na Leonardo. Leonardo ndo mimi ndugu yangu. Hili ni jukwaa la kujifunza, it's a online learning platform. Tunajifunza vitu gani sasa? Skills ambazo ni basic na muhimu sana kwa sasa na baadaye. Skill ya kwanza ni AI. AI si mnaifahamu kidogo ndugu zangu. ChatGPT tunatumia sana huko. AI mara nyingi ukiongelea swala la AI, baadhi ya watu waga wanasema mambo ya wazungu hayo, maroboti roboti manini, uzungu uzungu. Ukiona video imetengenezwa na AI wanasema kompyuta kompyuta hayo. Sasa tuondoe hiyo nadharia kwamba vitu vyao hivyo sasa viwe vyetu, vinatusaidiaje? Mimi binafsi AI inanisaidia kwa sababu kama naandika comedy, stand up na nini, AI inanisaidia. Na idea yangu nataka niandike labda kuhusu bamkwe, naingiza AI ChatGPT, nipe tabia au words related to baba mkwe, zinaniletea pale, naangalia okay, hii nitaiandikia kwa hivi, hii nitaandikia kwa hivi. Kwa hiyo mimi binafsi as a stand up comedian na content creator nitasaidia kwa aina hiyo. Kwa usomi umeingia kwenye kazi yangu ya comedy. Tunajifunza AI, digital marketing. Tunafahamu ajira ni swala gumu kidogo, eh? Wengi wanajiajiri, biashara sana sana, na biashara ni wateja. Sasa unapataje wateja katika age hii ya digital? Sehemu ambayo utapata wateja wengi bila kuja ofisini kwako. Awali kwamba mimi jokes zangu nyingi na create nikiwa na AI ChatGPT. Ndo rafiki yangu mkubwa kwa sasa. Natoa idea, tuna discuss naye, tunatengeneza script nzuri kabisa. Kwa hiyo kama Saidi ni ChatGPT, labda anaweza kawa amenisaidia, ila tofauti na hapo na nia sasa ya mimi kuonyesha hivyo ChatGPT, ndio hizo skills sasa inabidi tuwafundishe watoto kama hivyo kuanzia miaka 8 mpaka 17. Kwa hiyo nadhani nimemaliza swali vizuri.
Hauhisi kuna namna yote imeharibu brand yako? Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini uwezo wako. Naamini Leonardo kwenye industry, kwenye uchekeshaji wa yani ile inaitwaje ile stand up comedy, You are king.
Stand up.
Yani no doubt.
Nashukuru sana.
Watu wengi tunajua. Lakini hiyo sasa mpaka hadi sauti pia tumesikilizishwa. Hauhisi kuna namna yote ambayo inaweza ikadistract brand yako ambayo umeitengeneza kwa muda mrefu sana?
Hapana, kwa sababu ile interview ni ya promotion ya show. Kule unafahamu waga tunatumia silaha zote ili show iende. Kwa hiyo naomba turudi kwenye swala la msingi.
Leonardo, kwanza nikupongeze kwa kile ambacho umekizindua hapa. Ni comedian wachache sana especially kama wewe ambaye umekuja tu hauna muda mrefu kihivyo, lakini tayari unaweza kuwa kitu kikubwa.
Ndio.
Na kwanza nipate ule msukumo wa kwanza. Tunafahamu wengi wanainvest kwenye betting, kwenye madini huku, na kamari. Wewe umekuja kwenye elimu kabisa, ni ile msingi wa mtoto yote yule amekuwa. Msukumo ulianzia wapi hasa mpaka kuja na idea kubwa kama hii?
Kwanza mimi nilishangazwa na ile nadharia kwamba comedians hawataki kuwa wasomi.
Na watu wanashangazwa kila siku, mara leo hesabu, mara kesho sijui Kiingereza, kesho kutwa nini. Kwa hiyo nikawaza kama mimi mmoja nashangaza watu hivi, je, tuko generation ya watu wengi ambao wana skills nyingi sana watakuja kubadilisha taifa kwa namna gani au kiasi gani? Kwa hiyo ndo basis, ndo msingi wa kuja na Learn with Leonardo.
Kuna wengine wanahisi labda
Sana kiukweli, na ukiwa na idea yako ukimpelekea kuongeza ni rahisi sana. Ni mzuri, ila kusema kwamba sijui bila nini nini nini, hapana. Watu wote si mnaona ndugu zangu, hata nyewe mnafahamu.
Leonardo, nataka nipate take yako kwenye hili.
Ndio.
Tuzungumza mengi kuhusu Learn with Leonardo. Hivi karibuni kulikuwa na trend ya makomedian anapoibua msemo fulani ile kama kushindania, yani unaona mimi nimefanya huu, wewe nimefanya huu. Lakini tunaona kama una digrii nini zile, hakuna yote anayekuja kupinga pinga hapo bana, hii ni nami nilikuwepo. Ila kugombania msemo ina maana gani hasa? Mle mnakuwa na issue idea au nini? Sasa hebu ielezee hii kidogo.
Game inabidi comedy ni tasnia ambayo inakuwa kwa kasi sana, nadhani zaidi ya mziki sasa hivi. Kwa hiyo vibifu bifu vya hivyo vinakuja, misemo nini, lakini mimi misemo yangu kwa sababu kwanza imekaa kielimu elimu D2. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba hapo na kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha. Yaani mambo ya hesabu hesabu. Kwa hata ukitaka hivi kidogo inakuwa ngumu kuna nini.
Kuna mzazi yuko Buza, kuna mzazi yuko ndani labda ambao kuna vitu fulani kwa wanahisi kama hivi hapa Masaki.
Ndio.
Pengine hii nayo uwaambie kwao kuondoa ugumu kwa wazazi hao, ili watoto ambao wapo katika mazingira namna hii iwe rahisi kujiunga.
Okay, mimi sijawahi kusoma private schools. Sijawahi kusoma English medium. Shule nimesoma Kayumba kabisa. Nimesoma Amani ipo Buza primary, nimeenda Kilakala primary Morogoro. Nimesoma Morogoro sekondari, government, nimeenda Tanga Galanos, nimemaliza chuo cha maji. Zote ni serikali na ndo nawashangaza hivi. Kwa hiyo hamna kisingizio ndugu zangu, fanyeni mjiunge Learn with Leonardo, hakuna kisingizio kabisa. Tengeneza future ya mtoto kabisa kwa kumpa skills hizi.
Labda kumsaidia kwa kujazia kidogo.
Ndio.
Swali lake labda linalenga pia kwamba mmekuwa labda
Fika muda wao kuwa brand ambassador kwenye kusoma. Kwa sasa hivi tumeanza na age ya 8 hadi 17. Comedians wengi wanaitafuta 30. Wengine wameizidi. Kwa hiyo kama wanafunzi kwa sasa, ila tunakuja na upgrade, tutakuja na upgrade ya age kwa skills ambazo zitaendana na age hiyo ya iliyozidi kumea. Kwa level ya teknolojia ambayo Tanzania tupo sasa hivi, kiukweli hakuna kisingizio. TikTok ipo mpaka Katavi ndani ndani. Mimi na mashabiki Simanjiro ndani ndani huko. Sasa kama mtu unaweza kuingia TikTok, Instagram, pote huko unapita vizuri kabisa. Kwa nini usiingie online kwa ajili ya mtoto wako kujifunza? Yaani sasa hivi simu zimekuwa 50 unapata, tena za wizi 20 tu unapata. Kuna iPhone za 20 kabisa. Kwa hiyo nadhani hakuna kisingizio kikubwa sana cha kumnyima mtoto wako haki. Simu hizi, gadgets hizi sasa hivi ni rahisi sana. Sio lazima utumie computer, PC, sio lazima. Simu tu. Issue ni uwe na access na mtandao na gadget kama hivyo. Basi.
Kwa faida pia
Ambayo mimi binafsi nitaweka kwenye bio yangu, nitaweka kwenye bio ya Learn with Leonardo page ipo tayari, lakini pia page ya Learn with Leonardo ipo automated tayari. Kuna maneno ukitext labda Leonardo au Learn, inakuja namna ya yes, what do you want, unataka nini ili uingie kwenye mfumo. Yaani tunaenda kimtandao vizuri kabisa, kiutaalam kabisa.
pia labda Facebook.
Yeah, tunafika.
Okay, Leonardo, labda kumalizia malizia,